Sasa kuna kitu najua hamjui mpaka saa hii.
Kitu gani?
Unaona hii mambo ya president, ali president kuchaguliwa, alipresent nchi. Haikuangi basic tu hivyo venye mnafikiria.
Haikuangi basic.
Hiyo kitu inakuanga na deep meaning.
Hiyo ni kweli.
Sema deep meaning.
Deep meaning.
Ndi Ndi.
Ndi. Ndi.
Ndio maana nasema president before aingie wanawekeangwa competition ya kukunywa chai.
Hiyo ni kweli, hiyo nisikia China. Hiyo ni kweli.
Wanawekewa chai hapo na mathermos mingi. Mwenye anakunywa malize akiwa wa kwanza, huyo ndo anafanya president. Hii story ya kupanga line inakuanga tu chocha.
Oh, ndio ndio kwa maana
Unanielewa?
Buda.
kuna presidential escort wanapatiwa.
Bas. Presidential escort inakuja kwa president mwenye anapenda kukunywa chai sana,
Ah, hiyo ni kweli.
Aje sasa?
anapatiwa escort.
Coordination buda.
Tunaelewana?
Presidential.
Lakini hii escort lazima ikuwe KDF. Escort wote wanakuanga KDF.
Hiyo ni kweli.
Lakini buda, nikuulize.
Unaona?
Hapa nyuma umesema president ati wanabishana kunywa chai, lakini ili hali si president ni most respected person. Sasa atakuwa aje na competition ya kunywa chai?
Bas, most respected.
Atakuwa nayo. Atakuwa nayo.
Lazima watu wakuwe wanamtii. Mbona kuna tea hapo? Tea si ni chai?
Coordination.
Akili mtu wangu.
Akili.
Andika hizi points za kusaidia last year but one.
Hiyo ni ukweli.
Sasa kitu ingine, zile miwani zenye presidential escort huwa wanavaa hizo goggles. Hizo goggles ndizo zinakuanga original Kenya yote.
Hiyo nisikia Nzoia.
Lakini si ni maridadi?
Mtu yeyote, sikiza, mtu yeyote mwenye ako na goggles Kenya ni fake.
Ah.
Aje?
Hizo za presidential escort ndizo zinakuanga original.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Juu hizo goggles wakizivaa tu hivi venye zinakuanga za black, zinaingia internet, alafu zinaingia Google, zinaanza kuulizia information ya watu wenye wanaona mbele.
Hiyo niona kwa browser.
Unaona? Sasa hizo goggles zinakuanga na playlist ya vitu zenye zina happen, vitu zenye zinatendeka saa hii iko Kenya, hata vitu zenye zita happen kesho, hiyo goggles ishaona.
Aje sasa?
Sasa unaona ile kitu yenye wanakuanga wamevaa hapa kwa masikio, hiyo inakuanga ya kutuma signal.
Inaona. Hiyo nimeiona. Niliambiwa na busy signal hiyo kitu, hiyo ni point. We.
Miwani hizo goggles zikiona kitu yenye inaenda ku happen, zinatuma signal kwa hiyo kitu yenye iko hapa kwa masikio. Hiyo kitu inatuma hiyo information kwa akili, alafu hiyo akili inatuma hiyo information inashuka hivi. Umewahi jiuliza mbona presidential escort wanavaanga viatu za sharpshooter pekee, hiyo zenye zimekaa hivi?
Kwa nini?
Sijai jiuliza.
Juu hiyo information ikiingia hapa inaendaga mpaka kwa kiatu, inaona huyo assassin, inamdetect, inamshoot.
Tour. Hiyo ni tourism. Hiyo
Lakini hauwezi elewa, hauwezi. Kana
Ah,
Lakini buda hapo.
flow, kana flow.
kana flow. Kana flow.
Andika hiyo, hiyo itakusaidia kutafuta kiti ya president.
Hiyo ni kweli. Ah, by the way,
Tunaelewana?
Sasa
ilipo
Kuna achana nayo.
sharpshooter na akili imetoka wapi?
imetoka.
Kuna kitu ingine najua mjaijiuliza. Umewahi jiuliza mbona presidential escort wa president wanakuanga watu 10, pikipiki tano na pikipiki tano?
Hai, ulijuaje?
Umewahi jiuliza Kenya tuko watu wangapi?
Kwa nini? 40 million.
Bas, inatakanga hao watu si ni 10, mtu mmoja pekee, askari mmoja pekee
Eh.
Hivi.
anapatiwa watu 40,000. Kama tunaleta shinda, anawapiga huyu mwingine 40 40 40 40 40 million.
Lakini bro, hapo umesema ati mtu mmoja anapiga watu 40.
Andika,
Na watu 40 wakimvamia safari moja.
anawapiga, anawapiga wote.
Hawezi. Hawezi.
Aje?
Usiwahi cheza na hao watu, security yao ni hatari sana.
Usiwahi hata siku moja. Hata siku moja hivi.
Unaona sasa, achana na serikali ya Kenya.
Eh.
Unaona Amerika, Amerika kwa hiyo presidential nini business kuna kuanga na matunda inafanyiwa research, hakuna mtu anafaa kukula.
Eh.
Hiyo ni kweli.
Matunda gani?
Kama ushakuwa president, kama saa hii president mwenye yako yeye peke yake ndo anaweza kula hiyo matunda.
Eh. Ai.
Ndio maana hao watu wengine wanaambiwangwa hizi matunda ni forbidden. Tunaelewana?
For
Haziwezi kuliwa na kila mtu.
Forbidden fruit. Eh.
Akili mtu wangu.
Matunda.
Akili.
Hiyo ni nutrition. Hiyo ni Unapiga hesabu ni nutrition.
Akili. Ungepiga hesabu hivi saa hii ungekuwa Harvard unasoma engineering ama law.
Hiyo ni kweli.
Unaona?
Lakini kitu tu nilikuwa nataka
Hiyo ni kweli.
Andika hiyo.
kuuliza, matunda na Biden imetoka wapi?
Eh.
Imetoka Baite, mwambie juu ya suti.
Imetoka.
Unaona hiyo suti unakuwa wamevaa hiyo ndani, anakuwa wamevaa counter suit ndani ya counter attack kuwasaidia counter attack.
Umesikia? Ile suti yenye president huwa anavaa inakuanga ya black.
Eh.
Hiyo suti hata kutokee shinda iko na button hapa kwa, unaona hizi vifungo? Kuna kifungo moja kwa hiyo suti ni button.
Hiyo nilisikia jela simula
Akiifinya tu hivi anakuwa invincible.
Bas.
Hauwezi muona.
Bas.
Sasa bro, hii yote ni button.
Ndio maana unashangaanga siku hizi hakuna president anauawa ovyo ovyo.
Hiyo ni kweli.
Ndio hizo nguo zenye wanavaa.
Hiyo ni kweli.
Unaona? Hauwezi elewa. Lazima ukuwe na akili ndio upate moral lesson. Tunaelewana?
Sasa moral lesson ni gani?
Acha nikupatie moral lesson.
Eh.
Unaona ukiwahi enda mahali kama Nairobi saa hii. Alafu jina ya Nairobi na Nairobi ni capital city. Uandike hiyo jina na small letters. Unafaa kushikwa.
Kwa nini?
Hata Sakaja amesema hiyo kitu.
Iko kwa katiba bana.
Utashikwa.
Soma katiba.
Na kitu ingine ni before niende kwa harusi.
Basi Nairobi ni Nairobi tu.
Sikiza. Unaona ukiandika jina ya Mungu na small letters unakuanga ushaingia Illuminati. All of a sudden. Kana flow.
Kana flow.
Acha niende kwa harusi.
Lakini bro, nikuulize.
Eh.
Hapa ukiandika jina God, mbona wanasemanga God?
Ah, hii ni theology, ni grammar combined. Hiyo ni vitu ziko combined, hiyo hawezi elewa bado. Hiyo iko combined hiyo. Eh, mzee anafikiria.
Lakini leo at least sijapigwa kofi juu ya koti.
Eh?
Koti.
Ah, Supreme iliisha.